Kwambia uwezo wake kama vile ni wa kawaida tu.
We wa kawaida hivi hivyo wale CAF au FIFA, kwa sababu vile vyeti vinatolewa kwenye vyuo mbalimbali huko kwa wanaoshughulika na mambo ya mpira.
Pia nyinyi mnapenda kukuza watu.
Sio hivyo, mtu kama wanakuona mbumbumbu watakugea cheti. Haya, twende basi, twende mfano. Huyu kwa nini wamemnyima vyeti? Huyu nani huyu kocha wao wa mapiko? Kwa nini wamemzima vyeti? Kwa sababu wamemuona elimu yake ni ndogo. Ili uweze kupata cheo au cheti, yaani wanakuangalia darasani umefanyaje. Sasa yule jamaa darasani kabukua, kafunua vitabu vyote mpaka kavibubua. Yule sasa yule jamaa ni beauty beauty. Ndio maana nakwambia kuna sasa hivi kuna pira minuno, kuna pira Malawi, pira beauty beauty, black and white.
Ana vyeti vya kutosha. Sasa mna pila miwili.
Sasa hivi tuna mpira aina hii, kuna pira Malawi, kuna pira minuno, afu kuna pira beauty beauty, afu pira black and white.
Hebu moja moja hilo lipoje?
Yaani hilo pia minuno kwamba mtu akiingia uwanjani acheki na wewe mpaka akukande kwanza, na bado akikukanda bado kanuna. Alafu hilo pira beauty beauty aka black. Sasa huyu jamaa yeye kazi yake, yaani huyu Malawi huyu kwanza yeye pale wanaweza kaorganize na force. Si ndio elewe? Maana sasa bosi wake ni force. Lakini kwa vyote alivyokuwa navyo wanaweza kaongea tu akaelewana wote wale makocha wale.
Wanajuana.
Wanaweza makocha anajuana, anaweza bwana sikiliza bwana. Hapa sasa mimi na wewe, wewe ni kocha mkuu, lakini sasa mimi nifanye niwe mbele afu wewe nyuma. Ni makubaliano hayo. Anaweza kusema acha mimi nionyeshe ublaki wangu kwamba pila hili linapigwaje pigwaje la Malawi Malawi aka black and beauty beauty. Si unaelewana sijui. Kwa hiyo pale sasa watu wanaweza kaelewana. Mimi najua wale watagombana, wataelewana vizuri kabisa.
Minuno
Unaweza pila minono, pila and black and white and the beauty beauty. Kwa hiyo pila Malawi kaka, sasa hivi wanakwenda kupigiwa pila Malawi safari hii.
kila Malawi.
Bana yule jamaa professional wa mpira. Huyo mtu anatoa cheti huko anapiga mpira. Wewe ushawahi kuona wapi kocha anatambulishwa?
Ni level za juu hizo.
Wewe ushawahi kuona wapi? Nitajie kocha gani ashawahi kutambulishwa huko anatoa vyeti?
Hata viongozi akina Mangungu wanaviweza hivyo vitu hivyo.
Mangungu sijawahi kumuona hata kitenesa anachezea yule. Mimi sijawahi kumuona kwenye kama engineer yule. Engineer toka mweka namba 11 anacheza. Huyu jamaa ambaye ametambulishwa jana ile kutoka Malawi, ile ukimpeleka namba 10 anacheza. Engineer kwenye mechi tuliocheza ilikuwa Morogoro kule, kakipiga kakichafua kule namba, alicheza namba 10 kakichafua kweli kweli. Kwa hiyo sasa ukija hata mechi ya Yanga Day ya juzi hapa, engineer alivyokichafua na wale ma veteran wale walivyokichafua pale. Kwa hiyo nimekwambia yule jamaa ukimwangalia kwanza unaweza ukasema kwamba ni kuna mchezaji mmoja anaitwa Fernandes, unaweza kumwangalia ukamwona ni Fernandes mtupu.
Nakwambia mtupu ule. Debora
So Fernandes huyo watoto wa Mudi. Yule alikuwa anaitwa Debora. Kuna jamaa mmoja anaitwa yupo Marekani kwa anaitwa Fernandes. Kwa hiyo Fernandes umempata tu Debora kaka.
wa Maniu.
Yupo huko anaitwa Fernandes. Kwa hiyo yule jamaa ukimwangalia vizuri, bwana yule jamaa kwanza ana vigezo kama vyote. Kwa sababu amebukua vyuo na vyuo kwenye swala la mpira miguu. Kwa sababu mpira minuno yeye mwenyewe kwanza analiweza vile vile. Kwa sababu wewe mtu anaingia leo tu anaambia twende uwanjani. Balaa hilo kaka. Yani alivyoingia twende uwanjani. Akamwambia alete mpira sasa nikuonyeshe. Anapiga vyenga yule jamaa. Mimi nimekwambia yule jamaa ni hatari. Kwa hiyo kuna watu wanakwenda kuteseka, wanaenda kupata tabu. Mpaka sasa hivi kuna watu washaumia huko tayari.
Ligi yetu ya NBC unaiona wapi sasa?
Ligi ya Tanzania inaenda kuegemea upande mmoja tu kaka, kwetu sisi tu.
Kuegemea kivipi?
Yaani tunakwenda kuwapelekea moto mpaka maji waite mma. Yaani safari hii msimu uliopita juzi juzi mtoto wangu alijifanya kama Dodoma Jiji alochangamka. Mpaka ligi kuu imekwenda kukata ile mie mechi leo hatucheze ile. Mpaka ligi kuu imeshakata, bingwa hajajulikana. Ndio inawekwa ngoma pale, unaambiwa tunakuingia uwanjani pale. Mtoto wa Mudi anakufa mbili pale, watu wanatangaza ubingwa. Si ndio hivyo? Sasa safari hii tunakwenda kutangaza ubingwa mapema. Pira minuno, pira kutoka Malawi, pira beauty beauty, black and white. Watu wanakwenda uwanja wataita umma kaka. Vyenga vitakavyokuwa vinapigwa uwanjani. Kaka. Kwanza mipira mirefu tunaweza, mipira red cross tunaweza, black wanaitwa cross kamba. Unajua mpira wa cross kamba? Sasa yule jamaa cross kamba, unajua cross kamba?
Unausikia ule?
Sasa ndio huyo jamaa sasa anao mpira cross kamba.
Kwa Malawi.
Yaani mwanangu anakuwa kama anamwaga maji huko. Mwanangu kimwaga maji huko, mwanangu anakuja kama upupu, mwanangu imo kudadadeki. Yaani yule jamaa akimwaga upupu kule inaitwa cross kamba hiyo. Inakuja kama upupu. Mwanangu yule nani yule Mohamed Salah. Kaka, hapati tabu mwanangu, utasikia hedi imo.
Mohamed Salah, Mohamed Hussein.
Wewe anaitwa Mohamed Salah, mbona mnamkoshesha? Sasa amekuja yule jamaa yule Malawi yule. Sasa ndo tunakuja kumuona yule Mohamed Salah mtupu sasa hivi. Nini nikwambia watu watakwenda kupata tabu. Mpaka sasa hivi watashanuna. Watu washanuna kwa sababu unaangalia Kama Folz mwenyewe mpaka sasa hivi hajafungwa, ana goli zake 8. Bado hapo hapo kimeletwa chuma kingine, kinaitwa chuma chikolikoli hicho. Kinaitwa chuma chikolikoli hicho.
Netaje?
Mimi nimekwambia walii, sisi Yanga tukiwaambia ni wakubwa katika taifa hili, watu wanabisha. Sasa tunaona sasa watoto wa Mudi tatizo wanapenda vitu vya bei nafuu nafuu. Yaani ukimhitaji kocha wa bei nafuu, basi wewe mwenyewe tegemea utakwenda kukosa ubingwa misimu 10.
Kwani Pantoni ni kocha wa bei nafuu yule?
Bei nafuu, amemkopa yule, amemnunua wapi, amemkopa. Sasa wewe mtu kaishia darasa la 7. Haya twende sasa. Hivi kati ya mwanafunzi wa chuo na mwanafunzi wa darasa la 7, yupi bei nafuu hapo? Huyo darasa la 7, sijui nielewana sijui. Sasa sisi tunachukua walimu kutoka chuo na ndio maana wana vyeti. Twende kwa mtoto wa Mudi, mwambieni yule mzaa matatu KP kwa lete vyeti vyake sasa hivi. Hata darasa la 7 sasa hivi unaweza kukuta chupili chupili. Ndio maana
Ile hata kupiga dadana kwa watu wa vyeti.
ana uwezo. Kwanza hiyo mechi kwenye mechi ya mwezi wa 12 hiyo, tena ikiwezekana siku hiyo huku kwetu huku tunamchukua Pacome, tunamtoa tunamweka yule Malawi acheze namba 10 pale. Alafu kule kwao yule mzaa matatu yule tunaambia na mwenyewe aenda akachukue namba ya Hawa. Alafu tuone sasa goma litakapopigwa Hawa anaitwa Hawa.
Wa.
Sio unaona, waambia watoto wa Mudi mechi ya mwezi wa 12, so wanasema yule kocha yule sijui meneja. Sasa mwezi wa 12 tunamtoa Pacome tunamweka Malawi aka Black, si ndio hivyo? Anacheza namba 10. Alafu kule kwao kule wamweke mzaa matatu acheze namba ya Hawa. Alafu tuone sasa waenda kaonyeshana kazi kale.
Kuna pila biliani, kuna pila nini?
Nimekwambia pila bilioni itoke wapi? Pila jimbi au hujaliona wakati amepewa meza kule? Pila jimbi, pila tatu, pila kaka, kuna pila, kuna biliani lishakufa, kuna pila lishachacha huko lishaharibika.
Biliani lishachacha.
Sasa hivi kuna pila jimbi kule, pila wewe hujaona kapewa meza kule, au hujaona zile angalau alipopewa meza kule, aliambiwa mtoto wa Mode tena
Pila ngumu. Lakini pila gimbi nyewe sasa wapiga kila pila gimbi, lakini wao pia wanakuambia nyewe mnapiga mpira butubutu.
butu butu tunashinda.
Ueleweki.
Tunashinda jamani, hata ukienda Kitwakumu mimi mpaka sasa hivi mimi Folz bado ni master mpira. Mpaka sasa hivi ana goli zake 8 kwenye meza za kimataifa zote kashinda, ana goli zake 5. Twende kwa mtoto wa Mudi hivi bwana Choice, tuchukulie sasa ile mechi aliocheza na Gaborone pale kwa Mkapa bila kipenalti mchongo kile jamani, mtoto wa Mudi sasa hivi tungekuwa tunahesabu yuko wapi? Sasa hivi tungekuwa tunahesabu anaenda kupanda mimbinyiko Mbezi pale bila penalti ya mchongo ile.
Kumbe.
Mtoto wa Mudi alikuwa anakufa ile mechi. Sasa tunaenda kukutana na usingizi. Wewe subiri utakuja kuniambia mimi. Mechi Ijumaa, Jumamosi sisi tunacheza. Sasa kabla ya mechi yetu ya Jumamosi, matokeo atakao kwenda kutokea siku ya Ijumaa, mapema mimi nipo hapa. Alafu nitakwambia Chelsea nilikwambiaje mimi. Utasikia ile mashabiki yao inavyolalamika, kocha aondoke, hatumtaki. Ila sasa hivi tena washaanza kumrudia Mangungu tena. Wanakuambia Mangungu hatumwamini. Sasa mimi nashangaa Mangungu huyo anayomlaumu kila siku, hivi yupo kwenye kamati gani ya usajili? Wachezaji asilimia kubwa wote wa mikopo. Yule Mpanzu wa mkopo, yule nani yule Lezo wa mkopo, yule nani yule nani yule nani yule Selemani wewe yule aliyomtoa kutoka Morocco aenda kufeli yule. Selemani wewe Sele mwalimu naye wa mkopo, alafu kocha mwenyewe wa mkopo, yule nani aliyomgudua juzi yule nani yule Morocco wa mkopo.
Kila kitu mkopo.
Kachezesha mechi wewe ushawahi kuona wapi kocha anachukua anachezesha mechi moja tu mnampiga nyama chini? Morocco kachezesha mechi gani? Si moja tu ile mechi ya Gaborone ile.
Simba ina umoja.
Nimekwambia hivi, nguvu moja, na ndio maana hana nguvu. Siku zote binadamu lazima una nguvu tano, uwe na za ziada. Yaani una nguvu moja, kikamata moja biashara imeisha. Bwana subiri uone balaa lake. Tena yule Matola yule. Si tunacheza tarehe 16 kabla ya Krismasi. Matola ta Krismasi hali yule. Hali akiwa kwa watoto amuri atakula kwao kimbinyi. Wao kwa idifu ataenda Na ndio maana sema sio yupo.
Zote hizo yupo anasemaje hii tu.
Yaani yule wanamwekaga pending, yupo kama kopola chooni.
Hayupo pending.
Yaani yupo yule wanamwekaga kama kopola chooni. Unajua kopola chooni inatafuta wakati wa shida tu.
Yupo unlisted pale.
Yupo kama kopola chooni, yani unanyoosha, yupo kama kopola chooni. Unajua kopola chooni huwaga inatafuta wakati wa shida. Na ndio maana hata Matola mwenyewe ukimwangalia kwenda kuwafutisha watoto mmoja, utakuta anatafuta wakati wa shida. Tena alikuwaga na ndugu yake yule mwingine nani Mgunda yule. Naye mwenyewe alikuwa anamfanya hivyo hivyo. Anatafuta wakati wa shida. Wakati wa kwa watoto yupo kama kopola chooni, anatafuta wakati wa shida, wakati wa la.
Kwa Matola yupo Simba?
Kwa hiyo ina maana akiwepo kocha, kocha anamsahau, nani Matola anamsahau. Ila kocha akiguduliwa tu akiondoka, le Matola njoo. Yaani mimi ningekuwa Matola nisingekubali. Sasa yule Matola tulinaye nani Christmas yule. Baba nani Folz bado yupo sana kaka. Yule pale wachambuzi washaumbuka mpaka sasa hivi. Yule pale. Kwa hiyo pira utakwenda kupigiwa pira Malawi, pira mnuno, pira kutoka Buta Buta. Wewe watoto wa Mudi watapata tabu. Tena sio watoto wa Mudi. Ligi ya mabingwa yangu mimi safari, ligi ya mabingwa mimi nabeba mimi. Yaani mimi nimekwambia ligi kuu ndo nisihesabu, sina mpinzani huku mimi, kila anayekuja natusua tu. Pira bila bila wataonja joto ya jiwe kaka.
Utopolo, bila shaka kama kauli yako ulivyosema kwamba tusubirie kuona pila Malawi, pila minuno, pila beauty beauty kama ulivyosema. Cha kumalizia la mwisho.
Mimi bwana kama rais wa Tanzania, kwanza siku ya Alhamisi tunafanya convoy. Kama Mwenyezi Mungu atanibariki, wale rafiki zangu akina Allen Limo Benedict Lota Mayala akiniwezesha nitakuwepo nchini Malawi kule na kwenda kushuhudia, ambao tukiwa na mwenyeji wetu kocha ambaye mwenye vyeti kama vyote alienda kusomea mpaka Cuba. Tutakuwepo nchini Malawi. Baada ya hapo tunarudi hapo tunakuja kumalizana na Silver kema chini macheni. Kipindi hicho tunamalizana na Silver, utasikia mtoto wa Mudi baadaye kwenye mechi za kimataifa. Nabaki hapa kama mbio za mwenge. Alafu tunabaki tunashangilia namna ya hatuwezi kuishi nchi kaka mbale baba ndevu mtoto ndevu dada ndevu. Haiwezekani. Mtoto atabaki kwa mtoto na mkubwa ataendelea kwa mkubwa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, miruzi mingi umpoteze mbwa. Hivi leo kocha umvunjie mkataba Folz. Nani anamlipa hiyo hela? Wewe unafikiri kuvunja mkataba swala la kitoto hilo? Unaweza ukafilisika wewe kocha mechi mbili umemgudua kocha umemgudua. Sisi hatupo kama watoto wa Mode. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, daima mbele nyuma mwiko, wasisikilize hawa watoto wa Mkangafu na Wanzoke. Shapagawa tayari. Tusijifananishe na wao. Wao washazoea malumbano. Malumbano kwetu sisi kwa marufuku. Sisi tunakwenda kupiga pira biuda biuda, daima mbele, tunatangaza ubingwa tena, tunatangaza ligi ya mabingwa tena. Malumbano siku zote, hiyo nyumba haiwezi kuisha. Na ndio maana kwetu sisi waga amani inaendelea, na ndio maana tunaweza kutangaza ubingwa. Kila anayekuja tunakanyaga. Sasa hivi tuna kocha msaidizi, tunapila mnuno, tunapila biuda biuda kutoka nchini Malawi. Bana, hiyo kombe walifanya Malawi, twende ukashuhudie mauaji ya halaiki pale nchini Malawi.
Tusubirie pila minuno. Shukrani sana.
Nimekuambia pia minuno, pia kauzu, pia black, pia biuda biuda aka. Kaka tukutane sasa nchini Malawi kaka, watu washaonda joto ya jiwe. Watu wewe ogopa matapeli, tumemleta kocha msaidizi mwenye vyeti kama vyote. Begi limejaa hivi.
Shukrani sana.